Okay, so mimi kama mimi, okay, first of all, najulikana kama DJ Pilu, na I'm based in Arusha, lakini pia ni official DJ wa Martel na pia ni CEO wa kampuni inayoitwa Events Tanzania ambayo tunafanya kazi in collaboration with The Hub. Kwa hiyo upande wa events management na event planning tunafanya pamoja na The Hub. Events zote previously zilizofanyika nyingi tumefanya kazi pamoja. So kuacha kufanya DJing na andaa pia tamasha. Na upande wa mziki, yes, nimeshafanya nyimbo kadhaa ambazo ni remix za kwangu mwenyewe. Na pia upande wa kufanya production pia nimeshafanya na msanii wa nje kutoka Seychelles, na tulifanya kazi pia na same msanii pamoja na Jinako na Estukizi. Tulitengeneza nyimbo fulani hivi ya amapiano, Afro piano actually. Yeah, inaitwa Unconditional. Ilikuwa na Jinako na Guns kutoka Seychelles ambaye ni msanii na manage mimi. Yeah. So basically niko kind of na fit in kwenye entertainment section kwenye different sectors.
Sasa kingine nataka nifahamu kwa sababu wasanii mnao wengi Arusha, eh? Unajua Arusha mnao wengi. Hili swali nitampa CEO. Kwako nataka nikupe lingine. Yeye nitamuuliza swali lingine kabisa ambalo linahusiana hapa. Nitumie hifadhi. La kwako naomba unijibu hili swali la kwamba list ya wasanii wa Arusha ni kubwa sana. Wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa Tanzania. Lakini kuna wale wasanii ambao wameonekana sana wakibeba Arusha, eh. Kwa mfano saizi anaonekana Jinako ni msanii ambaye ukienda kokote jiji jiji. Japokuwa sawa kwenye show wote wanaamsha kina nani kina nani, lakini Jinako ameonekana kama ni mtu ambaye anapia sana sehemu nyingi, collaboration Jinako nini na nini. Pengine kama DJ, lakini pia kama mtu ambaye unatoka ukanda wake, unadhani kwa nini Jinako amejikuta ni mtu ambaye anaiwakilisha vyema sana Arusha?
Nadhani ni kikubwa ni kuwa mtu wa watu, kwa sababu pamoja na kwamba amefika level fulani, hajawahi kuacha kusupport watu wake wa chini, au haijawahi kutokea mtu yeyote akampigia Jinako simu au msanii. Naamini sio Jinako tu, pia wasanii wengine ambao wametoka Arusha wote, kwamba mtu amewatafuta baada ya wao kutoboa, hata Abduli yani Dogo Janja na wengine tuna hata huku Fidovato, Diparato, wote ni wasanii wakubwa wa Arusha tunawajua, ambao haijawahi tokea mtu atawatafuta afu akaacha kutoa support. Kwa I think ni hilo ndio kitu kikubwa ambayo imewafanya mpaka leo watu wengi wana show love towards them, because hawajawahi kuleta dharau au hawajawahi kuacha watu wao nyuma ambao wametaka wapate support in the same line ya industry.
Sasa wakati tunapiga huku na huku, lazima tuwachanganye. Mimi napita tu, lakini naelekea kwa CEO. CEO, wasanii list ilitajwa ndefu sana, wasanii kutoka sehemu mbalimbali ambao wanakuja na Wasafi Festival, lakini Arusha huwezi amini. Wamekuwa ni wachache kweli kweli, yani kiasi kwamba watu wameshtuka. Why Arusha imeonekana wasanii wameachwa wengi, wakati Arusha ni wasanii wengi sana ambao watakiwa ungane na Wasafi Festival. Imagine. Na wewe kama wewe kwanza ulivyosikia hiyo list, afu kaona Chuga mbona wachache, afu then wanakuja kwetu. Yani imagine hii kauli. Wanakuja kwenu, afu then wamewaacha watu wa kwenu. Maybe kuna namna ilikudisturb.
Yeah, kiukweli sikutaka kuingia deeper kwenye hii situation kwa sababu ukiangalia tayari ile ni biashara ya mtu, ni program za mtu, alafu it's in event ya mtu, ushaelewa. Mi kwangu alikuja kama kuchukua eneo kufanya jambo lao, umeona. Kwa hiyo nilivyoona ile lineup, of course I was kind of shocked kwa sababu I wish kwamba they can even support local artists kwa sababu tunao numbers of people here. Yeah, lakini sasa sijajua walitumia vigezo gani kuchagua artist wao kwa ajili ya kufanya market ya event yao. Yeah. Kwa hiyo in reality sikutaka kuingia too deep kwa sababu maybe ilikuwa iko nje ya uwezo wangu yani. Lakini deep down I wish in future they can kama akirudi tena Arusha, which I believe, kwa sababu tutawapa good love here, tuta support as much as we can no matter they didn't choose numbers of artists from Arusha. Lakini we wish in future kama they can even consider to our people because yeah, so tunao vijana wengi hapa na wanajua sana and they are real niggas, yeah.
Mpaka sasa hizi Arusha kuna vipaji ambavyo mnavitengeneza, kwa sababu baada ya kutoka Dogo Janja, yani hao wale wa chini chini hao madogo, tunaona kama vile mstari umekatwa sasa. Kuangalia tena msanii ambaye anatoka Chuga kwamba huyu naye anakuja, wamekuwa ni wachache sana, kina Mangi, kina Dayo ndio ambao tunaona. Maybe katika huku mtaani mnaona kuna vipaji tayari vinajitengeneza kuja kushindana kwenye soko la muziki.
Yeah, vipaji viko vingi sana ni me I can guarantee you.
So ukiangalia we have people ambao they sing Arusha rap here. Kuna sikufichi, wako wengi, ila nadhani kuna kitu kinacho, I don't know what's going on in between there, lakini labda kuna kitu kinaendelea kwamba wasanii wa Arusha mpaka watu wachomoke lazima waende Dar. Na ukiangalia wasanii wengi wa Arusha ambao those are really Arushan, ndio they don't want to cross the border, wanaiga zao, ushaelewa? They wish watobolewe wakiwa nyumbani kwa sababu they believe they can manage to do that when they're here instead of going there alafu utobokee pale yani. So in reality they believe ukishatoka Arusha kaenda Dar, mentality inabadilika straight away. Unatoka from the gangi to chips mayai, alafu sasa inakuwa tena so pigo man, unajua bana sauti tena mkuu.
Yaani kwamba sema sio bwana, unazingua bwana. Yaani kwamba unatoka to the gang na wewe chips mayai.
Yeah man, sasa some of the niggas here wanaogopa man kwamba wasi wakaenda kule alafu wakaua background yao, yani ile kwamba the nature of their music yani, so they are rather just stay here. Na kingine tena ukiangalia media kubwa iko upande wa Dar, so Dar compared to Arusha, that's a big city. Na sio kwamba big city kwa sababu ina vitu ina mambo mengi au watu wako juu sana, hapana. Big city kwa sababu pia the majority of people live in Dar. Yeah, kwa sababu ukiangalia miji mikoa mingi na mwaga watu Dar kuliko Arusha yani. Yeah, kwa hiyo ukuta kule hata vituo vya redio ni vingi. Yeah, yani vitu ni vingi. Kwa hiyo you see there's so many opportunity when you are there compared to Arusha yani.
Okay, hii ni ya mwisho. Twende kwa DJ, lakini umeupiga mwingi sana CEO. Kwamba umemsikia anakwambia watu wanatoka kwenye gang wanaenda kwenye chips mayai. Sasa wakati huo amewagusa wengi kwa sababu hapa tuna Jinako, hapa tuna wengi ujue. Hapa tuna Joh Makini, tuna Billnass, tuna Nandy, tuna a lot of them bro. Wanaenda kwenye chips mayai. Sasa tuchukue comment moja ambayo uambie sasa wasanii ambao wanatoka Arusha, lakini pia waambie wasanii ambao wako Dar es Salaam, hizi competition wapi ziachwe, wapi ziwekwe sawa, kwa sababu hapa tunapozungumzia tuko department ya entertainment wote kwa pamoja, hata mimi pia niko kwenye department ya entertainment. Tuwafikishie ujumbe wapi ambapo wanafeli na wapi waungane ili waende sambamba, kwa sababu saizi kuna sometimes zinaingia hizi za kwamba na Dar es Salaam na kujikuta mambo hayawi sawa.
Yeah. I think mwisho siku yani mtu kujivunia kuwa mtu wa Arusha sio kosa, na mtu kujivunia kuwa mtu wa Dar pia sio kosa, yani 'cause kila mtu anakuja na background yake. The only thing ni kwamba yani Arusha inahitaji more exposure in terms of media, kwa sababu ndio hiyo support ambayo tunakosa, kwa sababu udaku kila kitu ni Dar, yani machannel yote ya udaku Dar, umbea wote Dar, hii nini Dar. Kwa hiyo unakuta yani Tanzania tunatembea sana na kiki, na ni ukweli ambao unajulikana. Hizo kiki kwa watu wa Arusha hatushobokei na hatupitii zile njia za kiki. Sasa tunavyofanya hivyo, ndio maana I feel like mara nyingi watu wetu huku wanashindwa kuonekana kwenye hizo media, kwa sababu mtu haupo kwenye channel za udaku, haupo kwenye scandal yoyote ya umbea, haupo, yani unaelewa?
Kama dogo janja vile sasa anakula zake maisha tu, yani hataki stay kabisa, hataki fujo kabisa.
Yeah, akija atatoa nyimbo yake moja huko, yani anapambana na maisha yake. Yeah, I think ameshafika level fulani, amesha settle, anafanya muziki kama hobby tu, hajapambana kivile. Lakini sasa kwa upande wa Arusha tunachohitaji ni kwa upande wa sekta ya media na upande wa nani pia entertainment, ni tupate more support kutoka kwa hizi media zetu zote, kwamba we don't have to go to Dar kuja kupata exposure yetu. Sitaki niende all the way ku XXL kwenda ku release nyimbo yangu. Kwa nini tusiwe na hizi opportunities huku zikafika mbali pia? Kwa nini hizi Wasafi TV pia ni moja nani, Wasafi Radio pia ipo na show zenu nyingi sana ambazo zinafanyika sasa hivi zina promote nyimbo nyingi sana. Kwa nini msitafute nyie kama wadau wetu leo mmefika hapa? So my request ingekuwa ni kuanzia kwa Wasafi, mnafanya nini cha ziada kusaidia entertainment na music industry ya Arusha? Tufungulieni radio hapa, tufungulieni TV hapa, ili tufanye interview zetu hapa, wasanii wetu waweze kuafford, kwa sababu wengi wanashindwa kuafford. Ukifikiria kutoka hapa kwenda Dar, nauli, accommodation, chakula, bado interview hizi hazitokagi bure bro.
Azitoka, unajua mishemishe nyingi mjini, lazima paka ufike sehemu fulani umjue mtu fulani akupeleke kwa nani. Ni hela ndefu. Unakuta msanii ametoa kazi nzuri sana lakini anashindwa kuipeleka right place because hana hiyo opportunity huku. Kwa hiyo tukiweza kupata hizo opportunity ndani ya Arusha, tunatoboa mbona, na wasanii wako wengi, na competition pia ambayo naongelea ita balance, kwa sababu sasa hivi ukisema tuna competition na Dar, hakuna competition.
Sawa, kwa kumaliza kabisa pale CEO mimi nikawaza hapa sana kuuliza wewe tuangalie ni kweli. Mimi nikajua labda mdogo wa Sallam SK ana undugu na Salamu.
Nani
CEO. Yaani kwa jinsi ambavyo unamuona anapoongea. Salamu vipi wana undugu wote? Maana mimi nikajiuliza mpaka anachukua the hub of the jamaa anapoongea nikasema kama sio ndugu yake Sallam SK huyu. Nilikuwa na hofu na hicho kitu. Vipi ana undugu naye? Mwambie tu kweli.
Sasa hapo naona labda tumuulize Salamu mwenyewe, kwa sababu kwa miaka yote namjua mimi, sijasikia hilo swala, lakini sijui kwa unajua madingi zetu pia yani wana mambo mengi, labda na yeye hajui, anatakiwa akaulize.
Shukrani bwana. Kutoka hapa ndani ya The Hub, of course utakuwa umeenjoy. Yaani kile ambacho umekipata na imani kabisa kwamba vitamin A ya burudani umeipata. Kama hujaipata basi utakuwa ulikuwa umekaza kichwa badala ya kukaza macho. Mimi nikwambia kaza macho kutazama interview afu legeza kichwa kwa ajili ya kuelewa kile kitu ambacho wanakwambia watu wakinifu kabisa kwenye burudani. By the way, mimi naitwa Tony Alex kuhakikisha burudani zote zinakufikia za Bwigane TV, na hapa tuko A Town City tukiwasubiria Wasafi kwa ajili ya kuendeleza tamasha lao la moja kwa moja. Asante, till next time kwa taarifa zingine za baadaye.